Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye meza ya magazeti Kariakoo, katikati ya jiji la Dar es Salaam, tukiweza kudiskasi mambo mbalimbali ya kwenye michezo siku hii ya leo, ikiwa leo ni tarehe 30 Machi 2023. Tuko tarehe za mwishoni kabisa za kwenye mwezi huu Machi 2023. Iwe siku nzuri sana kwako. Umeamkaje siku ya leo? Pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo, na kwetu sote yeye ndio kimbilio. Karibu sana kwenye meza magazeti, naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi basi nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories, bila kusahau wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, Clean Shave pamoja na Tony Tachi mkata umeme. Moja kwa moja tukianza na gazeti Mwanaspoti siku ya leo Machi 30 limeandika kwamba Brazil Simba kushtua, Brazil Simba kushtua, ataja mkakati wa kuishusha Yanga, Nyoni apewa kazi maalum. Kichwa cha habari kikubwa sana kikimuonyesha kocha Roberto Oliveira Robertinho. Gazeti Mwanaspoti. Habari kamili kamata nakala ya Mwanaspoti siku ya leo Machi 30. Manara amtaja star wake Simba, kichwa cha habari kidogo ambacho kinapatikana kwenye gazeti Mwanaspoti. Bila kusahau Saka kama Messi tu ni habari ya kimataifa, Saka kama Messi tu. Lakini pia kikosi kikipaa CAF Yanga na kikosi kikipaa CAF yaanza na Yanga, kikosi kikipaa CAF yaanza na Yanga, Mazembe yaingia mchecheto, mechi ambayo inachezwa na tunaona Yanga leo majira ya mchana anasafiri kuelekea DRC Congo kwa ajili ya kuvaana mechi ya marudiano na TP Mazembe. Mechi ya kwanza Yanga akiwa tayari amepata bao 3-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tambwe tukutane kimataifa, Tambwe tukutane kimataifa. Gazeti Mwanaspoti leo lina vichwa vya habari kadhaa ambavyo vichache sana. Nakala kamili unaipata na unaweza kupata habari zote kiundani zaidi. Nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories. KD Car Accessories ni hawa ni wataalam kabisa wa kupimpu ndinga yako. Kama una ndinga yako ambayo kidogo muonekano kama haujakaa sawa, basi watafute hawa KD Car Accessories. Ni wanatengeneza seat covers aina zote za magari. Mbali na hapo wanafunga mziki wa magari aina zote na kuuza pia radio za Android. Na sasa hivi unaweza kuwatafuta kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na Facebook ni k.d_car_accessories, na kwa vyema sana. Mbali na unaweza kuwatafuta, wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ukiwachagua leo Sullivan Provost Schools, unaweza kupata elimu bora. Mbali na hapo, wana walimu ambao wenye weledi wa kufundisha masomo kwa lugha zote, na pia wanatoa elimu ya ziada ili mwanafunzi aweze kujiajiri hapo baadaye. Wanapatikana pia kupitia website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Tunapewa pia udhamini na Clean Shave ambao ni wembe bora kabisa. Unasema Clean Shave malizia Super Platinum. Unapatikana maduka yote nchini Tanzania kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1 ya nyongeza. Wachague leo uone tofauti wake na nyembe nyingine ambazo ulishai kutumia. Meza ya magazeti tunaenda kupiga story na mashabiki wa soka ambao wanapatikana hapa Kariakoo, katikati kabisa jiji la Dar es Salaam, tukienda kuzungumzia michezo ambayo imebaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbali na hapo pia ile michezo ya kimataifa, Simba dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa marudiano tukiona walipoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe ambao Yanga walishinda hapa nyumbani bao 3-1. Twenzetu sawa. Story na mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani, vilabu vya nyumbani Simba Yanga vikiwa vinamalizia michezo ya CAF, Simba akiwa anamaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Tuko na brother hapa ajitambulisha kwa majina, lakini pia atatuambia yeye mtazamo wake uko vipi Simba kwenye hatua ya makundi kiujumla. Mambo vipi?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Shwari, leta habari.
Safi, tuitazame kamera pale then tujitambulishe kwa majina na pia ni mwenyeji wa wapi.
Mimi ni mwenyeji wa Mbagala. Nafanya shughuli zangu Kariakoo.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Musa Abdalla Mnyolokoto.
Okay, wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki kabisa.
Okay. Simba Sports Club anaenda kumaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Raja Casablanca. Kwanza performance yake kiujumla umeionaje?
Kwenye hatua hii ya makundi?
Kwa kweli performance yake Simba sio mbaya, hata kama alianza kwa kusuasua, lakini kutokana na jinsi anavyoendelea na mchezo jinsi ndio anavyoendelea kubadilika vile vile. Kweli kwa hatua aliyofikia sasa hivi naona kama Simba amefikia katika hatua nzuri, na sasa hivi hata kama anaenda kule, kwa maana ana umuhimu wote kusema kama labda anaenda kushinda fanya nini, kwa maana yeye matokeo si ashapata tayari. Yeye matokeo ashapata tayari, kwa maana sasa anaenda kukamilisha ratiba, anasubiri hatua ya mtoano.
Wewe kama shabiki hutaki kulipiza kisasi dhidi ya Raja?
Kulipiza kisasi zidi ya Raja tuwezi kuongopeana ndugu yangu kwa kweli. Umeona? Hatuwezi kuongopeana kwa kweli. Sababu yule ni giant. Ila sema sasa hivi kutokana sisi tushapata matokeo, tushapata uhakika, tushaingia tayari, hamna shida. Hata kama tunaenda kule, tunaenda kutoa sare, tunaenda kufungwa, tushaingia tayari.
Mnaelekea robo finali. Huoni kama ni mechi labda ndio ambayo inatakiwa Simba kujipima zaidi kwenye ule ubora ambao tunaiweza robo finali?
Ni kweli. Ni kweli natakiwa kujipima zaidi, lakini kutokana na lile kundi au yule jamaa jinsi alivyo, hatuwezi kuongopeana sema kama labda sisi tunaenda kumfunga kwake, ni kitu cha uongo sana.
Sasa robo finali kila mtu ndio yuko bora kama Raja.
Ni kweli kabisa. Sababu robo finali unaweza tukafika kule labda tukapangiwa na Mamelodi, tukapangiwa na Wydad, umeona? Kweli hatuwezi kusema kama bwana sisi hatuwezi kupangiwa na mtu fulani, wale akishapanga wamepanga, kweli hamna jinsi tena.
Yupi ana afadhali kati ya hao ambao umewataja? Unaona huyu nikimpata mimi nusu ile pale naniita.
Kwenye soka hakuna mwenye afadhali yoyote yule, kwa maana inategemea wewe utaingia kivipi. Inategemea wewe utaingia kivipi na utakabiliana naye vipi.
Kwa hiyo naamini kwenye lile kwenye wanaoingia robo finali hakuna mnyonge pale.
Mnyonge hawezi kupatikana. Ukiona unafika hatua ile sio mnyonge tena. Umeona? Ukishafika hatua kama ile sio mnyonge tena.
Okay. Kutokana na ulivyocheza hatua ya makundi, mara ya kwanza mechi za mwanzoni mlionekana kama kusuasua, lakini mwishoni mkamaliza.
Ni kweli tulisuasua sana. Ni kweli kabisa.
Kitu gani ambacho kocha aenda karekebishe ili mnapoenda robo finali mnaenda kikamilifu?
Vya kurekebisha ni vingi. Umeona? Vya kurekebisha sababu Simba mpaka sasa hivi bado tuna mapungufu makubwa sana. Simba mpaka sasa hivi bado tuna mapungufu makubwa, lakini kutokana sasa tushaingia, hamna jinsi tutafanyaje? Tutaenda kupambana, tutajua tutafikia wapi.
Unaiona labda nusu finali na pengine kuendelea zaidi?
Nusu finali inawezekana, yani tunaweza tukaendelea kabisa, tunaweza tukatoboa.
Sawa sawa.
Tunaweza tukatoboa.
Mwenyeji wako Yanga anacheza dhidi ya TP Mazembe. Ni mchezo aina gani ikiwa tayari TP Mazembe nyumbani alishambamiza bao 3-1?
Yanga kundi lake mimi naona kama ni nyepesi kwake. Anatoboa. Umeona? Na sioni kama Mazembe anaweza kumzuia Yanga kuto kusonga mbele au kuto kufanya vizuri. Sababu Mazembe sio Mazembe yule tunayemjua, sema kama bwana Mazembe ukitia mguu wako unatiwa 3-2, lakini sio Mazembe wa kawaida tu. Kwa hiyo mimi mpinzani wangu naona kama yuko sehemu mzuri.
Huoni kama kwenye mpira lolote linaweza likatokea, unaweza kumfunga mtu kwenu lakini kwao akaenda kubamiza?
Ni kweli hata kama ataenda kubamizwa Yanga, kwa maana yeye si matokeo ashayapata tayari. Yanga yeye matokeo ashayapata tayari, kwa maana yeye anaenda kukamilisha ratiba tu.
Unamuona Yanga wapi zaidi katika shirikisho? Anafika hatua gani yani unamtabiria?
Naweza kumtabiria, naweza kafika hata nusu finali.
Finali.
Naweza kafika sababu ana timu nzuri, ana kikosi kizuri.
Ungependa labda Yanga hata siku moja aje achukue ubingwa wa CAF?
Sio Yanga, hata Simba napenda naye achukue ubingwa, ila kutokana na
Kwa mpinzani wako Yanga, unapenda kuona akileta ndoo nyumbani?
napenda alete ndoo nyumbani sababu mafanikio ya Yanga ndo mafanikio ya Tanzania. Umeona? Sababu leo hivi Yanga anafika hatua hii kwa sababu Simba alifanya vizuri mpaka leo Yanga anafika hatua kama hii, anapata nafasi kama tunapata nafasi ya kushiriki timu 4 kutokana na Simba ashafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tunaombea hata Yanga naye afike sehemu kama hii, basi tuendelee kutoboa kufanya vizuri tena mbele ya safari.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa mashabiki wa soka kiujumla kuelekea michezo hii ya kumaliza? Tumeona juzi mchezo wa timu ya taifa watu wamecheza, wamekata tamaa kabisa, wamehamia kwenye vilabu vyao ambavyo vinamaliza.
Mimi na washauri yani tusikate tamaa, sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza kufanya mistake nyumbani, ugenini ukaenda kufanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo bado naona kama Tanzania bado tuna nafasi kubwa. Tuna mchezo wa mwisho na tunacheza na Niger, kutoka hapo tunaenda kumaliza na Algeria. Kweli inawezekana nafasi tukaipata. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuwape moyo mashabiki, wachezaji na tuipambanie timu yetu.
Swala la mwisho, hivi mfano leo ukikutana na mchezaji kama Faisal ukapewa nafasi ya kumshauri, tumeona wachezaji wote ambao wametoka timu ya taifa wamerudi kwenye vilabu vyao. Faisal yeye mpaka sasa hivi labda amerudi mtaani, labda hatujajua kama amerudi kambini kuungana na Young Africans, tutamwambia nini?
Faisali mpaka sasa hivi bado hajarudi kambini. Faisali mpaka sasa hivi hata kama mchezo wa juzi umeona fitness yake haikuwa mzuri kutokana na nini? Amekaa nje ndani takriban hata miezi mitatu au miezi minne. Umeona? Kwa hiyo unapokaa ndani ya miezi minne, miezi mitatu, hata performance yako inapungua. Na ndio kitu alichokionyesha juzi Faisali. Sio Faisali yule tunayemjua sema kama bana akiingia uwanjani Faisali anafanya vizuri, hamna. Umeona? Na ndio maana performance yake imekuwa kama imedrop kidogo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.